Na Kikwete ndo ameleta hii dhana ya kutafuta uongozi kwa nguvu zako, kama ambavyo anautafuta uongozi kwa nguvu Mama Samia. Akipata urais Mama Samia hata waheshimu, hata wasikiliza, na ndio maana ahadi zingine anazitoa kwenye kampeni sio za kweli. Hayo mambo si tulishakubaliana 2020, 2025, hakuyafanya na amekaa hapa kwa miaka 5. Anawazengazenga hivi, anawazengazenga, mseme mumchague. Mimi sitapiga kura, lakini nitaendelea kupaza sauti na nitamwomba Mungu wa mbinguni kwamba Tanzania ipate viongozi inaowastahili 2025 mpaka 2030. Nothing more, nothing less.
Tanzania, Tanzania kwisha. Tanzania imeisha. Mimi nawaambia ukweli, kile kitu ambacho kinaendelea Tanzania sasa hivi kinaiweka Tanzania katika hali ya hatari. Huo ndio ukweli, na kama una macho utakuwa umeona hiki. Waswahili wanasema mwenye macho aambiwi tazama, atakuwa ameona. Umemsikiliza Hamphrey Polepole alizungumza na akaonya, akasema vizuri, yule mtu ambaye ameharibu Tanzania na amemzungumza hapo. Na hivyo tangu huo wakati ndio mpaka sasa hivi Hamphrey Polepole aligeuka akawa adui wa chama cha mashetani. Na yeye ukumbuke, Hamphrey Polepole alikuwa wa chama cha mashetani, amekuwa akikifanyia kazi, lakini alipokuja kuonekana anasema ukweli, anazungumza kile kitu ambacho wananchi wanataka, anazungumza haki. Maskini mpaka sasa hivi hajulikani yu hai ama kafa kitambo ama kakuliwa na wanyama kwa msitu ama kaenda wapi, haijulikani. Maana hatuwezi kusema alikufa, hatuna evidence ya kuonyesha alikufa, aliuawa, hatujui. Lakini alizungumza na akawaambia. Sasa naomba Watanganyika, Watanzania wazalendo, nisikilize. Nimeona kuna watu wengine ambao wamenyweshwa kasumba na serikali ya chama cha mashetani. Wamenyweshwa hata wakiambiwa ukweli. Mtu akuje na akwambie huu ndio ukweli, hiki ndicho kitu ambacho kinafanyika, hawawezi kamwe wakaamini hata kidogo. Wako watu kama hao. Mpaka sasa hivi kuna mambo yanafanyika ambayo hata kibofu anaweza akaona kweli akakwambia hili jambo halifanyiki vizuri, lakini bado wako mioyo ni migumu kama ya Farao. Hamphrey Polepole alisema hivi, kile kitu ambacho anaomba Tanzania ipate kiongozi, kiongozi ambaye hatawajibika, kiongozi ambaye ataongoza Tanzania mpaka 2030. Lakini maombi ya Hamphrey Polepole yakaambulia patupu, kwa sababu mama muuaji ambaye Hamphrey Polepole alionya akasema hii mambo ambayo anawaambia, hizi ahadi ambazo anaendelea kuwaahidi, aliwaahidi kipindi chake kimeisha na hakuna kitu amefanya. Kama huo muda hakuna kitu alichofanya, mnafikiria hata akipewa muda mwingine atatenda? Ndio yalikuwa maoni ya Hamphrey Polepole. Na kwa sababu Hamphrey Polepole alisema ukweli, ikagharimu maisha yake. Hayumo Hamphrey Polepole, maskini wa Mungu aliyelilia wa Tanzania. Ndio sasa mimi nashangaa wale wenye wanakaa ni machawa. Hata kama umelipwa, utakuwa umelipwa kiasi gani mpaka kitoshe kuwasaliti wananchi? Kiasi gani cha pesa utakuwa umelipwa mpaka utosheke ukaamua kufanya mambo kama hayawani? Sikiliza, Jambo muhimu liko hapa. Hamphrey Polepole akawaambia maneno mawili muhimu sana. La kwanza, kama Mama Samia ataweza kuingia tena kwa hicho kiti akachukua kwa kutumia njia ya nguvu, kwa kutumia kifua kama vile alivyofundishwa na mtangulizi wake huyo mwenye wanashirikiana mpaka sasa hivi, akawaambia hivi, hata waheshimu Watanzania. Mama Samia hata waheshimu, hakuna siku hata waheshimu kamwe, hawezi akawaheshimu kama Watanzania. Mpaka sasa hivi mnaona hakuna heshima ambayo tunaweza tukasema Mama Samia anawaheshimu Watanzania, hakuna, never. Ndio maana mambo ni kama haya. Who are you? Mimi sitaki kupangwangwa, sitaki nywinywinywi wala nywinywinywi. Mambo ni hayo. Ukizungumza ukweli, wewe ni mhaini. Ukijaribu kurekebisha kile kitu ambacho sio kizuri, wewe ni gaidi. Ukisema ukweli, wewe ni gaidi. Heshima iko wapi? Hakuna. Hamphrey Polepole aliona, na yote yale ambayo Hamphrey Polepole aliyasema, sasa hivi tunayaona na macho yetu yanafanyika na tunayaona. Hamphrey Polepole aliona mbali, na kwa sababu serikali ya muuaji ikagundua kweli huyu mtu ameona mbali na amesema ukweli, wacha tumpoteze asije akaendelea kusema ukweli. Hivyo ndivyo ilifanyika. Yes, mimi nasema ukweli, ukweli mweupe kabisa. Nataka kuambia jambo lingine, jambo la pili ambalo Hamphrey Polepole aliwaambia. Aliwaambia hivi, Mama Samia hakiweza kuingia uongozini tena kwa kutumia nguvu, hata wasikiliza. Mumemsikia tu Hamphrey Polepole akizungumza. Sasa niambie, ni siku gani ambayo mmesikia Mama Samia amewasikiliza nyinyi wa Tanzania? Ni siku gani? No day. Hakuna siku hata moja yule mama amesikiliza Watanzania wanasema nini, wanataka nini, haja ya mioyo yao ni gani. Kuanzia ile siku alijiweka mamlakani, akaenda kujiapisha katikati ya msitu, mahali analindwa na wanyama na pia majeshi, akawa ni adui mkubwa wa wananchi. Ndio maana kila siku mwananchi akijaribu kusema tunataka hivi, piga yeye risasi, huwa yeye, fanya sijui nini. Hamphrey Polepole aliwaambia Mama Samia hatowasikiliza, hawezi kamwe akawasikiliza. Na sasa hivi ameshakaa mamlakani, mwaka unaisha, lakini kwa sababu Hamphrey alituambia, na huo ndio ukweli wenye huko, na mama pia ni lazima ajue hatowahi pata amani, hawezi. Amani imeadimika kwenye taifa la Tanzania mpaka ile siku haki itatawala. Kama wewe bado upo unaendelea kumpigia makofi Mama Samia wa chama cha masetani, CCM, chama cha masetani, piga makofi, piga tu, lakini ujue wazungu wanasema what goes around always comes around. Kitu chochote ambacho kinazunguka huwa kinafika mahali kilianzia. Mama Samia kaua na upanga. Mama Samia kafanya maisha ya Watanzania yawe yenye huzuni, kwake kitasunguka. Wewe jeshi la polisi, wewe mkuu wa mkoa, Wewe Makonda, wewe mtu ambaye unatumika kupoteza amani ya Watanganyika, iko siku kitakuramba. Hicho ambacho unawafanyia wenzako kitakuwa kimefika kwako. I don't know, hiyo siku utafikiria aje, utahisi aje? Lakini mimi kama Amanya nitakuwa hapa nikikukumbusha, nilikuambia utalipia kila kitu ambacho unakifanya. You will regret. Anyway, usikose kusubscribe kwenye YouTube channel, tuendelee kusema ukweli wa kila kitu ambacho kinaendelea. Tuendelee kulilia haki katika taifa la Tanzania.